Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitangulize shukrani kwa media zote mliofika hapa. We are family, na hii ina prove kwamba support niliokuwa nayo kwa upande wenu ni kubwa sana. Kila mtu amekuja hapa kwa wakati sahihi, hakuna aliochelewa, labda sisi kutokana na misukosuko njiani. Kwa ningeomba samahani kwenu na nashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, ni muhimu sana. Lakini kabla sijaongelea tukio lililotuleta hapa la tarehe 18, ningeomba kwa dakika chache tu nitoe shukrani kwa kila mmoja mnayemwona hapa au ambao hawakubahatika kufika. Wa kwanza kabisa naomba nimuongelee rafiki yangu Mbosso. Okay. Watu wanasema uandishi wangu unafanana naye, lakini kabla Mbosso mimi nilikuwa naandika. Na nilikuwa naandika muziki na nilikuwa na nyimbo nyingi. Lakini nakumbuka Mbosso alipokuja WCB, yani hata hiyo saa 8 usiku nikimpigia simu nataka kurekebishwa sehemu, atanirekebisha weza kwa kunichamba kwa nini, lakini Zuchu hiyo ni mbaya. Imenijenga sana kiuandishi, nisema uongo. Kwa hiyo Mbosso pia alinitambulisha kwa maproducer. Mimi nilikuwa msanii, mimi ni msanii mchanga mpaka sasa. Lakini kupata access ya kufanya kazi na maproducer wanaoamini kwenye industry ya muziki sio rahisi kama watu wanavyotegemea. Lakini Mbosso alinishika mkono kwa sababu ya safari yake ilikuwa tayari ishaanza kwenye moto, kwa alikuwa anaaminika na maproducer wengi. Alinishika mkono akanipeleka kwa Moko, akasema Moko huyu ni dada yangu, msaidie, hana pesa. Kwa naomba nikushukuru sana Mbosso. Naomba nimuongelee dada Lynn. I know watu wengi wanapenda kuweka maneno ya fix katikati wanapokuwepo wanawake wawili. Mimi nataka watu wajue kwamba dada Lynn hata akinikosea haitakuja kutokea mimi kumvunjia heshima. She's my sister. I remember one day kipindi tuko ofisi ya Sinza, Wasafi ya Sinza. Nilikuwa natembea kurudi nyumbani nalia, akanikuta dada Lynn ana makelele sana, kila mtu anajua. Akaniita, wewe njoo hapa, panda gari. Ananipeleka njiani, ananiambia kwanza unaenda wapi? Sasa hivi it's too late. Nikamwambia mimi narudi nyumbani, kipindi hiko tunakaa Mbweni. Akaniambia hapana, leo utaenda kulala nyumbani kwako. Nifika kule akaniambia, yani wewe usichokijua pale nafasi yako ipo, lakini wewe unatakiwa uprove kama una uwezo wa kubaki pale. Cha kwanza ni lazima urekodi, na cha pili uwe tu mvumilivu. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee kabisa naomba nimshukuru dada yangu dada Lynn. Ananionyesha support. Mkiona hizi events zote nazoenda, ananipigia simu asubuhi hata sijaamka, wewe amka nikukute saluni. Yani she's very, yani hizi clip na zimute tu, lakini kwa nyuma unaweza kusikia sauti yake, no baby Zuchu, anachanganyikiwa yani. Kwa hiyo yani Mwenyezi Mungu akuzidishie. Hauna roho, yani hana roho mbaya dada Lynn.
Subscribe Mwananchi Digital.